Mimi ninamkumbusha meneja ya kwamba tena bandari hii ya Kisiju si kwamba inategemewa na Mafia peke yake. Mafia moja, tuna kisiwa cha Koma na tuna kisiwa cha Kwale, lakini na watu wa Jibondo nao wanakuja hapa.
Mpaka juu kiasi.
Watu wote hao, Mafia ya kaskazini yote karibu yao ni hapa Kisiju.
Ndio.
Mafia ya kaskazini yote karibu yao ni hapa Kisiju. Kilindoni ni kusini, ndio karibu yao Nyamisati, lakini Mafia ya kaskazini yote karibu yao ni Kisiju. Kwa hivyo hili ni eneo linalopaswa kutazamwa na kupewa kipaumbele. Hiyo la kwanza. La pili, meneja, nitataka nisikie hapa unasema kauli yako, suala la kuwakataza watu kutumia njia ya Kisiju iwe ni marufuku. Mtanzania anayo haki ya kuamua, hakuna sheria aliyovunja, hakuna sheria aliyoivunja. Sisi tunaona katika maziwa mengine yaliyoko hapa nchini kwetu Tanzania, bandari ziko nyingi sana. Nyewe wenzangu ni wataalamu, hivi mmoja anaweza akaniambia leo ziwa letu Victoria lina jumla ya bandari ngapi? Ziko bandari tele na zote zimeruhusiwa kutumika na vyombo vimetengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa sababu yeye anatazama mahitaji ya watu wake waliompigia kura, au sivyo hivyo jamani?
Kama utakumbuka, mwenyekiti wa serikali wakati anawakilisha hapa taarifa yake alisema aliona watu wa bandari walikuja mwaka 2019 au 20. Walikuja wakapita wakaondoka hawajarudi tena. Ukweli ni kwamba ile timu iliyokuja ilikuwa inaanza kuangalia ule mpango wa muda mrefu, kuangalia miundombinu ilivyokaa, tuanze kuiboresha iweje iwe ifanane kama na Nyamisati. Sasa leo nikafika mimi mwenyewe hapa kujionea hii hali. Nimekuja kugundua kitu kimoja, inatakiwa tufanye kitu kabla ya ule mpango mkubwa ambao unaandaliwa.
Safi.
Sijafurahishwa na hiki kitendo kuta wananchi wameshika chepe hapa wanajaribu kutengeneza lango la kuingilia maji na majahazi yetu. Kwa kweli mimi kama mkurugenzi wa bandari nimesikitishwa sana. Kwa hiyo sasa hivi kinachotakiwa tuanze mpango wa muda mfupi kuangalia ni jinsi gani kwanza hiki kilichokuwa kinafanyika hapa kifanyike kwa kutumia mashine, sio nguvu za watu. Ikiwezekana tuangalie uwezekano gani wa kuleta excavator hata ianze kuongeza hapa lango, lakini tuangalie na hiyo lango mheshimiwa mbunge alisema la kuongeza kwa pale lipite pale ili tuweze kupata access ya kule Kwale. Maana Kwale ndo bandari ambayo kongwe ambayo hata Shaban Robert alifanya kazi hapo. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie, nimekuja na timu yangu ya engineer, tunaangalia hili swala hapa na ameshaanza, ameshaangalia. Ikiwezekana Mungu akijalia, ni mimi narudi ofisini kuanza kufanya harakati za kuanza kupata hivyo vifaa ili tuanze ikiwezekana mara moja hata mwanzoni mwa mwezi wa 4 tuangalie uwezekano wa kuanza kuongeza hili lango. Kwa mimi naomba hilo nilichukue naende nikalifanyie kazi kwa level yangu kama mkurugenzi wa bandari kuangalia ni jinsi gani tutaanza kuongeza kwa kutumia vifaa vyetu tulivyo navyo. Lakini lingine ni la hili la abiria. Nalo nimelipokea mkijua kwamba hakuna mtu yoyote wa bandari anayetaka kuua bandari ya Nyamisati ya Kisiju. Ili sisi mapato nipate hayo mengi ya bandari, ni lazima Kisiju ifanye kazi, Nyamisati ifanye kazi, Tumbuji ifanye kazi. Kwa hiyo kuwe kuna mwingiliano wa hizi bandari zote. Na ndio hivyo hata mtapata hela ya Nyamisati itakuja huku, ya Mafia itakuja huku na huku itaenda Mafia. Kwa hiyo hasiwezi nikaua sehemu moja. Nikiua hapa maana yake nimejikata mkono mmoja. Kwa hiyo lazima mikono yote miwili ifanye kazi ili hela ziweze kuingia. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, na kuanzia sasa hivi naongea na watu wangu, wataanza kuruhusu, mtapandia hapa, mtakwenda Nyamisati, mtaenda Mafia, maisha yataendelea kama kawaida.
Imeshafikia mahala kwa sasa hapa kama si maji makuu, wale watu wa pwani wengine wanasema bamvua, hakuna kinachoingia bandarini, kwa maana ya kwamba maisha ya watu wa Kisiju yanakuwa hatarini siku baada ya siku. Mheshimiwa Mbunge, 2019 mwishoni tulipokea TPA watu wa bandari kwa ajili ya kuja kufanya analysis Kwenye bandari hii ya Kisiju. Kwa hiyo mpaka sasa 2021 wakaanza kufanya kazi, bado wanaendelea hapa kuwepo. Mimi kama kiongozi wa serikali huwa napata shida sana na majibu ya wananchi kuulizia jinsi ya uwepo wa watu wa bandari, lakini mpaka sasa bandari yenyewe na ilivyo na wao kuwepo hapa zaidi ya mwaka mmoja na shughuli zinaendelea. Kwa hiyo na imani kuwa huwa nakuwa sina majibu kwa sababu kila kitu kinakuwa kinakwenda katika utaratibu. Lakini nina imani sana leo kwa sababu mbunge wao upo, lakini pia na msimamizi wa hii bandari au wa hizi bandari zipo chini yake, anaweza akatoa majibu ya kusema kwa tatizo tulilokuwa nalo. Shida yetu kubwa sisi wala hatuhitaji kuwa na majengo kuona kwamba kule kuna jengwa na nini. Shida yetu kubwa tunahitaji kuona bandari inachimbwa, maisha ya watu wa Kisiju na watu wengine kuendelea. Ndio shida yetu kubwa, Mheshimiwa Mbunge. Na hapa tuliposimama pote palikuwa ni mto, ni eneo lenye maji. Hatutaweza kusimama kwa muda wowote, iwe maji yametoka, iwe maji yamejaa. Maana yake huu mchanga umekuja ndio umesababisha huu mkondo kufukika. Siku hadi siku unakwenda na unakwenda kufunga. Ukifunga hapo maana yake huu mto unaozunguruka kwenda kule unakuwa haupo tena. Kwa hiyo kinachotokea hapa sasa hivi maji yanakuwa mengi upande huu wa kuendea ng'ambo ya Midimni, vyombo mpaka vizunguruke kule. Sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.